Kabla ya saa 1 asubuhi. Asante kwa kuichagua JamboKenya na kuifanya kuwa the leading breakfast show in the country. All thanks to you. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti. Mie ni MelodySinzore, Jumanne hii ya tarehe 23 mwezi Novemba. Mystery girl with 100 million gift. Hizi taarifa sijui kama umezisikia jamani. Gazeti la The Standard wameamua kuzifanya kuwa taarifa kuu. Kuna mtoto hapa, umri wake ni miaka 21, ni msichana mdogo tu Mkenya ambaye amepatana na boyfriend wake Mbelgiji. Huyu ndugu Mbelgiji akaamua kumtunuku zawadi eti kwamba wanasubiri mtoto, inshallah Mwenyezi Mungu akiwajalia watakuwa wazazi. Tayari wameanza kubeba ujauzito. Unajua wazungu wao wanasema we are pregnant, unlike sisi wa Afrika, mama ndo yuko pregnant. So they are pregnant. Na yule mwanamume Mbelgiji ambaye ni boyfriend, si mume, akaamua kumtunuku zawadi mpenzi wake msichana huyu Felistas Nyamithira Njoroge. Akampa pesa ngapi? Shilingi milioni 102. Akaweka kwa akaunti ya msichana 102 million. Kamwambia hizi pesa ninaziweka kwa akaunti yako ziweze kukutunza, ukipata mtoto uwe salama, hizi ni pesa zetu za matunzo. Anachunguzwa kwa kina. Hiyo akaunti ilifriziwa kwanza, pesa zilivyoingia tu pap, akaunti ikafriziwa kwanza kwa siku 10, uchunguzi uendelee. Sasa hivi inasemekana dada Felistas hayupo nchini, hayumo humu nchini. Soma taarifa hizo katika ukurasa wa 6 mwenyewe ushangae. Hawa wa kuweka milioni moja, 102 million, sijui wanapatikana wapi, lakini ni sawa. Ni gazeti la The Standard ukurasa wa 6. Siasa kidogo, ukurasa wa 4 na wa 5. Raila in Pokot as Ruto chairs key meeting. Raila amekuwa akiendeleza siasa zake kule Pokot, na unaambiwa Ruto amekuwa hapa Karen. ODM leader woos West Pokot as deputy president chairs the 15th Intergovernmental Budget and Economic Council in Nairobi's Karen. Hizo ni taarifa ambazo sitaziangazia kwa kina, manake siasa hadi kufikia sasa najua unazijua msikilizaji. Na nafikiria mimi nakamilisha kuchambua gazeti hili la The Standard na taarifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 16 na 17. Anaitwa Dr. Ponge, at last a degree after 16 years in campus. Jana tulikuwa na yule wa after miaka 15 ameweza kuingia KDF. Leo kuna huyu Dr. Ponge baada ya miaka 16 sasa amepata degree yake. Unakwama wapi? Usikate tamaa, ndo gazeti la The Standard. Soma katika ukurasa wa 16 na 17 uone mbona alikuwa hapati degree.
Daily Nation, inside Raila and Ruto plot to block defectors. Inasemekana vipi? Ni kinukuu tu, wanasema kwamba wale ambao watapoteza katika chaguzi za mchujo ama katika michujo katika vyama hawatapata nafasi ya kuwania nyadhifa ama viti mbalimbali kama wagombea huru. Losers in party primaries will be time barred from running as independent candidates if party chiefs exploit fresh tight election timelines. Ukurasa ni wa 4, kwamba wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba kwa mchujo umeshindwa, we ngoja tena mwaka mwingine. Ukurasa ni wa 4, gazeti la Daily Nation. Ukurasa wa 10, what women do in search of fuller and shapely bodies. Sasa mwandishi anasema ukurasa wa 10 kwamba akina dada utawakuta wameelekea River Road kwenye maduka ambayo hayana jina, hayaonyeshi yanauza nini. Wakiingia ndani watachukua vipodozi na bidhaa ambazo majina havina kabisa, lakini wao wenyewe wanajua manufaa. Kisa na maana, soma ujue wataka kurembesha kipi, kuongeza kipi. Ukurasa ni wa 10, Daily Nation. Alafu ukurasa wa 14, magavana wanakutana kujadili nini haswa? Wanakutana katika kongamano kujadili, wanasema ajenda kuu ni hali ya anga, mabadiliko ya hali ya anga, climate change to headline governors devolution summit, ukurasa wa 14. Mengi kuhusiana na mkutano huu wa magavana utayasikia kwenye kikao cha JamboKenya.
Kwenye Taifa Leo, waishiwa mistari. Akina nani? Kuna picha ya Naibu Rais William Ruto na kuna picha ya The Right Honorable Raila Amolo Odinga. Alafu wanasema baadhi ya maswala wanayoyafumbia macho. Sikia kwa makini, baadhi ya maswala wanayoyafumbia macho kulingana na gazeti la Taifa Leo: unyakuzi ardhi haswa pwani, miradi hewa kama Galana Kulalu, vipakatalishi, viwanja vya spoti, ufisadi serikalini na uporaji mali ya umma, gharama ya juu ya maisha, ufufuzi wa kilimo bracket ama kwa mabano sukari, kahawa, chai, korosho na ufufuzi wa biashara. Unaambiwa ndo baadhi ya mambo ambayo wanasiasa wanayafumbia macho. Utamu wa Taifa Leo siku nyingi na kufahamisha kwamba ni dondoo. Tupo Embu, Matendeni Embu. Nitafutie mme kama hunitaki nyumbani. Demo amemwambia mamake sasa. Mama amemwambia wewe nawe umezidi, umezidi sana, wenzako wameshatoka, wewe bado unafanya nini hapa? Dema akamwambia sawa mama, sijakataa kwenda, ila nitaomba unitafutie mume.
Na atatafutiwa.
Ukinipa tu, ukinipa tu.
Ah, yeye atatafutiwa. Anataka kutafutiwa?
Eh.
Ah, kina mama wanajua.
Eh?
Ah, haraka.
Eh.
Ngoja utasikia.
Kina?
Ah, kina mama wanajua.
Good morning Shosho Awana.